12 mstari wa kwanza. Andika kujitoa katika mikono ya adui. Andika kujitoa katika mikono ya adui. Na ninaomba msomaji asome hiyo Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Ndio. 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 Baba, asante kwa wakati huu. Mimi ni chombo tu, kanitumie sawa sana vile upendavyo, ili kusema na watoto wako hawa, ili kusema na kanisa mfalme. Roho wako wa mafunuo akae pamoja nami, nikatumike tu kama chombo Bwana. Niko tayari Bwana kunitumia kama vile bomba linaposafirisha maji kutoka kwenye chanzo mpaka kwa watumiaji. Nami Bwana niko tayari mahali hapa. Baba, neno hili likawe na matokeo mwisho wa somo hili Bwana, ikaweze kuwa na matokeo kwenye maisha yetu. Nasema asante kwa sababu Roho Mungu uko pamoja nasi mahali hapa, na utakwenda kunitumia sawa sana upendavyo, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Haleluya. Tunajifunza kwa habari, nataka utulivu, kujitoa kwenye mikono ya adui. Kujitoa kwenye mikono ya adui. Bwana apewe sifa sana. Tunajifunza kwa habari ya kujitoa kwenye mikono ya adui. Kila jambo linalofanyika chini ya jua unaloliona linaendelea, ni ngumu sana lifanyike bila kupita kwenye mikono ya wanadamu. Ni lazima lipite kwenye mikono ya wanadamu na hilo jambo liweze kutendeka. Mimi na wewe tulipozaliwa, wakati tunatoka tumboni mwa mama, wakati unatoka kwenye tumbo la mama, ulipita kwenye mikono ya aliyekuwepo wakati wewe unazaliwa. Inawezekana ni nesi, inawezekana ni daktari, inawezekana ni bibi, inawezekana ni shangazi, imradi tu ni mtu yeyote alikuwepo pale, ulipita kwenye mikono ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jambo baya ama zuri linapotendeka, kuna mikono imepita kwenye hilo jambo mpaka likaonekana ni zuri, mpaka likaonekana ni jema. Kuna mikono imepita, kuna mkono umepita, na ndio maana likaonekana ni jema ama likaonekana ni zuri. Watu wanaposema mtoto huyu ana tabia nzuri, maana yake amepita kwenye malezi yaliyo salama, amepita kwenye mikono iliyo salama, amefundishwa, na ndio maana tunamuona kwamba mtoto huyu hakika ana heshima, mtoto huyu hakika kafunzwa, kapita kwenye mikono iliyo sahihi, na ndio maana tunaona matokeo ya uzuri wake ama wa tabia yake. Hivyo hivyo ilivyo, kama jambo zuri linatokea kwamba limepita kwenye mikono. Hata Mungu wakati anaumba akasema tufanye mtu kwa mfano wetu. Mungu akaiumba dunia, maana yake alifanya. Kwa hiyo tunapoona hata kama ni jambo baya limepita, jambo baya limetokea, maana yake hili jambo limetokea, limepita kwenye mkono wa mtu ama kwenye mikono ya watu, na ndio maana limetokea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maandiko ambayo tumeyasoma hapo, tunakutana na habari ya Herode, ambayo Biblia inasema ya kwamba Herode akanyoosha mkono kuwatenda vibaya viongozi wa kanisa, kuwaua viongozi wa kanisa. Kwa hiyo mkono wa Herode ulihusika, ukaanza kuwaua viongozi, ukaanza kuangamiza watu, ukaanza kutoa uhai. Ni mkono ulihusika.
Mkono wake kuanza kuwatenda vibaya viongozi wa kanisa. Manake kabla ya mkono wa Herode kutoa amri, mkono wake kuamuru hayo mabaya yatokee, manake kabla hajafanya hivyo kulikuwa hakuna jambo baya lolote ambalo lilikuwa linatokea. Lakini Biblia inatuambia kwamba, hebu soma hapo msomaji wangu, soma hiyo 12:1.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio,
Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
panapo majira yale yale alikuwa na desturi, panapofika majira yale, panapofika kipindi kile, panapofika mwaka ule, panapofika mwezi ule na tarehe ile, alikuwa ananyoosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu walioko kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Alikuwa anatenda mabaya. Nitakuelekeza vizuri na utaelewa. Kuna watu leo hatupati matokeo kwa sababu uko mkono ama iko mikono ambayo imenyoosha, ambayo imetengeneza ubaya juu ya maisha yetu. Inawezekana wakati tunazaliwa tukapita kwenye mikono tukanuiwa mambo ya kwamba mtoto huyu hataweza kufanikiwa, mtoto huyu atakuwa ni mtu ambaye hatakuwa na mwelekeo kwenye maisha. Maana yake ulipita kwenye mikono na ukatamkiwa kitu. Mkono wowote unapotenda mabaya ama mazuri, maana yake huo mkono uko chini ya madhabahu, ambayo hiyo madhabahu ndio inaipa nguvu ya utendaji kazi. Herode anamwakilisha shetani. Herode anasimama ni wakala wa Lusifa. Herode anasimama ni wakala wa shetani. Herode anasimama kama shetani ambaye anatenda kazi kwa ajili ya kuua watu walioko kanisani. Bwana apewe sifa sana. Tukijiangalia hapa, kila mmoja ametoka kwenye familia yenye mila zake, tamaduni zake. Wengine tunapozaliwa ni lazima upelekwe kwa bibi, yani mtoto akiwa mdogo pale amezaliwa tu anapewa bibi, bibi anatamka jambo. Ama anapozaliwa anapelekwa kwenye madhabahu, wanamtamkia jambo. Anapozaliwa tu, anapozaliwa anatamkiwa kitu, anafungwa mkononi, anafungwa kiunoni. Maana yake amepita kwenye mikono, na ndani ya hiyo mikono ametamkiwa jambo. Tuliookoka ama uliookoka na ukapata watoto ndani ya wokovu, unapopata mtoto maana yake unampeleka kwenye madhabahu, unampeleka kwa mtumishi wa Mungu, unampa kwenye mikono yake, maana yake atamke kitu juu ya mtoto yule. Tamshi analotamka maana yake litakuwa ni sehemu ya maisha yake. Maana yake umempa kwenye mikono na unatamka, na mtumishi wa Mungu anatamka ya kwamba wewe utakuwa ni mbarikiwa, utaitwa fulani, utasoma, utakwenda. Anatamka maneno kwenye mikono yake akiwa amembeba yule mtoto.
2 5 5 6 8 3 2 9 3 8 0。
Sasa tujiulize, tumetamkiwa mambo gani kwenye maisha yetu? Tumepita kwenye mikono gani ya watu na tukatamkiwa nini kwenye maisha yetu? Herode akanyoosha mkono kutenda mauaji juu ya watu walioko kanisani. Herode anasimama ni wakala wa shetani. Herode anasimama kuzuia kazi ya Mungu isiendelee. Maana yake leo hii wako wakina Herode ambao wanataka wana wa Mungu wasisonge mbele, ambao wanataka kanisa lisiendelee. Wako wachawi, wanga, washirikina ambao wanahakikisha wananyosha mikono kwa watu ili watu waharibikiwe. Lakini tunamshukuru Bwana kwa sababu katupa ufunuo huo. Mkono wowote ambao unafuatilia maisha kwako, ambao unazuia kwenda kwenye kusudi la Mungu ambapo Mungu amepanga, kila mkono ni lazima leo ukuachie na uende mahali ambapo Bwana amekusudia katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza, wakati tunajenga hii madhabahu, nimemaliza hapa, ilikuwa saa 8, saa 9 nikaondoka. Nimeondoka nimeenda huko, alafu inatokea ajali ambayo, yani anatokea mtu anakimbia, hata sijui alitokea mazingira gani, anakuja ananipalamia, alafu mguu unaumia, mguu unavimba. Ni nini? Unagundua kuna mkono wa mtu, kuna mikono ya watesi ambayo wanataka wazuie kusudi la Mungu, yani wasimamishe kusudi la Mungu. Lakini Mungu akanifunulia jambo ya kwamba huu sio ajali ya kawaida. Hapa kuna mkono wa mtu, kuna mkono wa watu. Ndipo ambapo Bwana nikamuona, nikasema ya kwamba nilipoanguka pale, nikamwambia nipelekeni kanisani. Yani mimi siendi hospitali, nipelekeni kanisani. Kama nikufa ni kanisani, nipelekeni kanisani. Nikakwenda kumlilia Bwana wa majeshi, maana yake najua hili tukio sio la kawaida. Maana yake wameona jambo, wanataka kuzuia kasi tulionayo, wanataka wasione kasi ya Mungu inaenda mbele. Maana yake wamenyoosha mkono, lakini ashukuriwe Bwana wa majeshi, wamekipata na cha kwao, wamemwona Mungu ya kwamba yuko mahali hapa na tunazidi kusonga mbele. Bwana amekwisha kuniponya na ninazidi kusonga mbele, na ninawaambia kwamba moto unakuja. Maana yake hiyo ilikuwa ni cheche tu, miezi 7 leo kuna mambo makubwa ambayo yanakuja. Wanga, wachawi, washirikina. Yaani mimi nimeitwa kwa kazi hiyo tu, bila kumsema mchawi ama kumchambua chambua, maana yake sina amani. Nimeitwa kwa ajili yao. Hawa ni wanga, wachawi, washirikina ambao wanatesa maisha ya watu. Nipo kwa ajili yao, na Bwana kanipaka mafuta hayo kufunua siri za wachawi na waganga. Haleluya!
Amen.
Kila mmoja kaitwa kwa namna yake.
Amina.
Eti wewe mbona akisimama kila siku yeye ni wachawi? Wewe ni mchawi, kwa nini akuumba? Na mimi ndio nimeitiwa huko. Maana yake bila Yesu ningekuwa huko. Sasa nimeitwa kwa nyakati sahihi. Maana yake nifunue funue siri, mikono ya kwao iachie wanaotumia mikono ya kwako kupata mafanikio, wanaotumia mikono ya kwako kufanya biashara. Ni lazima turejeshe katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja ambaye anaelewa aseme nimeelewa na ninapokea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, unapokamatwa na mikono ya uharibifu, maana yake inaweza ikawa inakuzuia usiende mbele, maana yake umeshikiliwa. Unashangaa umeinuka kihuduma, mara unarudi nyuma, maana yake umeshikiliwa. Aliyeshikiliwa na mikono ya uharibifu, maana yake anatenda mambo ambayo sio hiari yake. Bwana apewe sifa sana. Aliyekushika maana yake ana uwezo wa kukucontrol, maana yake kakushikilia, ana uwezo wa kukuelekeza hata njia, acha kupita hii, pita huku. Kuna mtu hajanielewa? Shetani anapomshika mtu, anapoweka kwenye mikono yake, maana yake kamzidi uwezo, maana yake kamweza, maana yake yuko chini ya himaya yake. Na kama yuko chini ya himaya yake, maana yake anaweza akafanya jambo lolote kwa sababu yuko chini ya himaya yake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Herode akaanza kuua Watu walikuwepo kanisani. Ukisoma Biblia na ukawa na Roho Mtakatifu anakufunulia mambo, utaona jinsi ambavyo mwana wa Mungu unatakiwa kuwa makini sana na wokovu ulionao. Utaanza kugundua kumbe hata leo Maherode wako ambao wanaua watu walioko kanisani, ambao leo wanaweka kwenye mikono yao, ambao leo wananyosha mikono kuua huduma za watu, ambao leo wanarudisha maisha ya watu nyuma, ambao leo watu wengine hawajengi na kuna watu wengine wamejenga kupitia mikono yako, wamekuzuia wewe, alafu wengine wanajenga. Hujanielewa? Mikono, kujitoa kwenye mikono ya adui. Nakumbuka nikiwa kijijini, nikiwa na kakangu, watoto wa mjomba wameoga hapo, wanaenda kwenye minada ile ya vijijini, si unajua wanaita magulilo, si unaelewa hivi? Wanapiga pale stori, unaona wanajipaka mafuta, alafu wanapiga piga stori, wanajipaka, wanachukua dawa wanapaka mikono yao, alafu wanapaka mikono yao hivi, wanapaka mikono yao. Maana yake wanasema nitakapokwenda kumshika tu huyu lazima namiliki. Na hapo unakuwa umelenga kabinti fulani. Ngoja nikupe mfano huu. Unaenda nao, kipindi hicho mimi ni mdogo lakini naelewa mambo yanavyokwenda. Unaenda nao na ni kweli ule mkono lazima uje ufanye kazi. Utaona tu. Ngoja nimshike mke wangu, nishike mtu mwingine hapa. Ndio. Unaweza ukashika mtu hapa ukafundishwa ndoa na wapendwa. Sasa unaona mchungaji tayari pale. Yaani tayari pale. Roho ukiwa na Roho Mungu anakuongoza. Unaona? Yaani unakutana naye huko mnasalimiana pale. Halo na nini? Yeye utalazimisha akupe mkono. Akikupa mkono kwisha habari yako. Maana yake umekwisha kumweka kwenye mikono yako. Umekwisha kumiliki huyo. Utaweza kumkontrol unavyotaka. Kakiambiwa twende, kanasema kanaenda tu. Maana yake tayari kimeshamilikiwa. Yaani ile mikono, ule mkono una nguvu fulani ya giza, ameshikwa naye akamilikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Akamilikiwa. Kuna watu ambao walikuja kwako wanakusalimia kama marafiki tu, ukawapa mkono. Ulipowapa mkono walimaliza kila kitu. Unakamata fedha, unashangaa fedha hazikai. Yaani fedha zinapita kwako kama daraja tu. Yaani zinapita kwenye mikono yako. Wengine wanakamata fedha wanafanya jambo. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanafanya biashara leo, wanatumia mikono ya kwako. Maana yake wamebadilisha uko uwezo kwenye mikono hii ambayo Mungu ametumba. Na ndio maana ukiangalia hata kuna hizi alama ambazo ziko kwenye mikono yetu, alama za kwangu ziko tofauti na mtu mwingine, yani hazilingani. Uko uwezo kwenye mikono ambayo Mungu ameiweka. Kuna watu wamebadilishiwa mikono ya kwao. Watu wengine wanajenga, wanamiliki majumba, wanamiliki magari, wanamiliki biashara kubwa kubwa, wanafanya kupitia mikono ya kwako. Rikabosikarabosa. Leo asubuhi ya leo ni lazima mahali popote walipokuweka maadui kwenye mikono ya kwao, ni lazima utoke na uwe huru, umiliki kile ambacho Bwana anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akagundua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu tumetamkiwa vitu vya nyuma sana tulipozaliwa. Wazazi walikuwa wanaamini uganga. Ulipozaliwa ukapelekwa kwa mganga, akatamka maneno, akakutamkia kwenye mikono yako kwamba huyu atakuwa fulani fulani, huyu atamiliki mikoba ya bibi yake, huyu atamiliki mikoba ya babu yake ya uganga. Wakatamka maneno fulani fulani. Hayo Maneno aliyotamka kwenye mikono, na hayo maneno yamekuwa sehemu ya maisha yako. Haufanyi kitu kikafanikiwa, maana yake ulitamkiwa kitu na uko chini ya mkono wa hayo matamshi. Unaweza usinielewe, lakini utanielewa. Soma Yoshua 4:24. Soma hapo Yoshua 4:24. Yoshua 4:24.
Yoshua 4:24. Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Watu wote wa duniani wapate kujua mkono wa Bwana, ya kuwa ni mkono wenye uweza, ili wamche Bwana Mungu wenu milele.
Sikiliza. Yoshua anazungumza na wana wa Israeli. Anawaambia kwa habari ya uwezo wa mkono wa Mungu aliye hai. Anawaeleza ya kwamba kama sio mkono wa Bwana msingetoka utumwani Misri. Maanake mkono wa Bwana ndio uliowezesha kutoka kwa mikono ya Farao. Wakati Bwana hajaingilia kati, wakati Bwana hajaingilia kati ili kuwatoa wana wa Israeli utumwani Misri, walikuwa chini ya mkono wa Farao. Walipokuwa kwenye mkono wa Farao, maana yake Farao aliweza kuwatumikisha vile ambavyo anataka yeye. Farao aliweza kuwapa mateso ya kila namna kwa sababu walikuwa chini ya mkono wa Farao. Maana yake unapokuwa chini ya mkono wa mtu, unapokuwa chini ya mkono wa wanga washirikina wachawi, maana yake watakutumikisha vile ambavyo wanataka wao. Maana yake uko kwenye mkono wao. Sio mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Yoshua anawaambia wana wa Israeli kwamba ni mkono wa Bwana ulioweza kufanya mambo makubwa sana, ulioweza kupasua bahari ya Shamu na sisi tukafika, ulioweza kututoa mahali mpaka hapa tulipo, ulioweza kutuingiza katika nchi ya Kanaani. Maanake kwa akili zetu, kwa matendo yetu tusingeweza. Ni mkono pekee wa Bwana ambao unaweza ukatuvusha wakati adui wanapanga vita na wewe. Maanake mkono wa Bwana ukiwa juu yako, Bwana anakupigania. Wakati wanachimba shimo kwa mikono yao, Bwana yeye anasema ya kwamba nitafukia shimo, mwanangu utapita salama. Wakati wanapanga mabaya, Bwana anasema kwa mkono wangu Bwana nitakuokoa, hautodharikika, hautoangamia. Maana yake mimi niko pamoja na wewe. Haleluya. Akasema ni kwa mkono wa Bwana. Na mimi nikuulize ama tujiulize, ni kwa mkono wa nani kwa yale ambayo tunayapitia? Ni kwa mkono wa nani ambao unatuongoza mchana wa leo? Kama kuna mkono wote ulioshika hatua za kwako, uliyeshikilia hatima ya kwako, ni lazima ukuachie na mkono wa Bwana uchukue mahali ili uende mahali ambapo umekusudiwa. Sikiliza, walipokuwa kwenye mkono wa Farao walikuwa wanapata mateso, walikuwa wako chini ya mateso. Kumbe tunaweza tukaishi, lakini tuko chini ya mikono ya maajenti wa kipepo, maajenti wa shetani ambao wanafanya kazi usiku na mchana. Bwana pesa sana. Hujawahi kusikia? Nikupe tu mfano wa kawaida ambao utanielewa. Kuna watu wengine bado hawajaelewa. Sana wa mama, unaweza kusikia nakwambia yule baba nimemweka hapa mkononi, hafurukuti. Nimemweka hapa kwenye viganja vyangu, hafurukuti. Nikitaka wakisi ni kusota tu, baba nataka wakisi. Nikitaka nini, yani nimemweka hapa. Maana yake ukiweka mkononi, utaambiwa mguu pande, utapiga mguu pande, mguu sawa, Tembea hatua mbili utaenda. Maanake utachezeshwa kama roboti vile. Amekuweka hapa. Ukifika umetoka umebeba mawe huko. Umechimba. Kama ni mchimbaji umechimba vibaya huko. Yaani umeenda futi kadhaa na dhahabu hujaipata. Umepata kidogo, ukienda pale unaambiwa miguu mguu pande, mguu sawa. Nyumba ndogo hiyo. Unaambiwa mikono nyoosha, unanyoosha mikono yote. Kama mama kanaingiza mikono mifukoni, kanazitoa zote, kanakuambia haya miguu mikono rudisha, unarudisha. Maana yake umemilikiwa. Umemilikiwa. Aliyemilikiwa anafanya kazi kama mtumwa, lakini jasho lake halifaidi, anaenda kufaidi mwingine. Siku umejichanganya, umeenda unafika kama kawaida, sinajua unasema mama, nimekuja tayari, niko mguu pande. Kanakwambia haya, mguu sawa, kama kawaida, nyoosha. Unanyoosha, kanaingiza mikono mifukoni, kakikuta hakuna, unaniambia unasema mwanaume suruali umetoka kwa umekuja kufanyaje? Uje na noti hapa. Siku ukiwa na hela ndio unakuja hapa. Maana yake unamilikiwa, uko kwenye mikono ya mtu fulani fulani. Unakuta baba ametelekeza mpaka mji watoto wake, yuko kwenye kamchepuko, manake kamemtengeneza kwenye mikono yake, tayari kamemiliki. Alikuwa anamilikiwa na mwanamke mwingine, lakini kwa ujuzi wa mikono yake na maarifa yake ya nguvu za giza kamemweka hapa. Manake huyu baba anatoka A anakuja B. Hujawahi kuona mama anajua kabisa mume wake anachukuliwa na mtu fulani, akaa anafahamu wakikutana wanapochambana. Hujawahi kuona? Tembea uone mengi. Nakwambia na bado na mwaka, nakwambia na bado, na kisha mpaka atahama, nimemweka hapa kwenye mikono yangu. Hapo sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kuona baba akiingia amevaa nguo anabadilisha, akiondoka anaondoka na kamfuko kidogo kidogo, kumbe kaeka nguo. Yaani anaanza kuhama makao taratibu. Anapeleka. Wa baba hatunaga nguo nyingi. Ukila na nguo 10, maana yake hesabu safari 10. Atatoka kama yupo, kama ana koti atakuwa anaweka mule. Anaweka mule. Unashangaa nguo zinaenda. Zinaenda tu. Akifika kule anaacha. Anamwambia rudia kabisa mpaka zote ziishe. Anaenda tena. Anabeba. Unakuja kushuka mama wa mji. Yaani hauoni nguo. Kamemhamisha mazima mazima. Kana kutumia na ujumbe. Nilikwambia hutoniweza. Mimi mtoto wa mjini nimemweka kwenye mikono yangu yote miwili. Afurukuti. Iko mikono ya uharibifu ambayo inaweza ikamkamata mtu akashindwa kusogea, akashindwa kuendelea. Lakini jioni ya leo ama mchana wa leo, mikono yoyote ya uharibifu iliyokuja kwenye maisha yako ambayo inazuia usisogee, ni lazima tumwambie Bwana wa majeshi kwamba mikono yote ya uharibifu iachie maisha kwetu, tuende mahali ambapo tumekusudiwa na Bwana. Wana wa Israeli wakamwita Bwana na Bwana akaonekana kwa mkono wao, kwa mkono wa Bwana akawaondoa Misri na kuwapeleka kwenye nchi ya Kanaani. Unakuta mtu alikuwa vizuri tu kanisani, yuko mara baadaye unaanza kuona mambo yake haendi sawa, ama unaanza kuona yuko vizuri kabisa, alafu unashangaa kuna watu wanamuinukia, wanamuinukia, wanaanza kumwataka.
Wanamnyoshea mikono, wanaanza Herode akainukia watu walioko kanisani. Maanake leo ndani ya kanisa kama hakuna macho ya kuona, kanisa lisipokosa maombi linapoteza uelekeo wa kuona jambo lolote baya ambalo linakuja. Hata mtu akiinukiwa kama mchungaji hawaombi, maana yake hatakuwa na majibu ya hilo ambalo linatokea. Mtu anainukiwa tu bila sababu. Kwa nini? Ndani yake unakuta kuna mawakala. Unaweza ukawa unatumikiwa bila kujua na shetani kuzuia kusudi la mtu ambaye anatakiwa aende. Bwana apewe sifa sana. Mtu akiimba, huyu naye eti kaimba. Bwana apewe sifa sana. Akitaka kufanya hivi, maana yake anazuiliwa. Kuna mikono ambayo inamzuia asiende kwenye hatima ambayo Mungu anataka, lakini sio mahali hapa. Bwana ameita kunyanyua vipawa vya watu, watu waende mahali ambapo amekusudia. Mahali hapa mchawi hatokaa. Maana yake ukiingia kama ni mchawi ni lazima usalende, moto tu utakutoa mwenyewe. Utaona mahali hapa sio, utakwenda kutoa majibu kwa waliokutuma ya kwamba mahali pale tuwaache tu, yaache yaendelee yale. Maana yake imemaanisha tutaomba mchana, tutaomba jioni, tutaomba usiku, tutaendelea kuita jina la Bwana majeshi. Kila mmoja ni lazima afike kwenye hatima yake. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jichunge ulivyo. Unapokuwa kanisani, maana yake kwa huduma yoyote ulionayo, kuna mikono ambayo inakuwindawinda, inataka ikuangushe.